Tuache hapo, ni kwamba ni haki ya kila mtu kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini je, wewe unapata malalamiko ya kuhusu mahusiano ya wanafunzi labda na jinsi ambavyo wanakutana na changamoto. Wewe unazitatuaje changamoto ambazo, yale ambayo unawasilishwa kutoka kwa wanafunzi, malalamiko wanayowasilisha wanafunzi?
Kwanza wanafunzi wakiingia kwenye mahusiano kama nilivyosema, kama sheria na taratibu za mahali husika zinaruhusu, sio dhambi. Na hata kama sheria zinaruhusu bado mnaweza mkagombana. Sasa kwa nini mimi nasemea hivyo? Nasema kwa sababu vijana wa elimu ya juu ni wana miaka 10, walio wengi ni miaka 18 kwenda mbele.
Yeah.
Kimsingi, kisiasa na kitaifa hao ni watu wazima.
Wazima
Kwa hiyo tunaamini kwamba wanaweza kuhandle hayo mambo wao wenyewe.
wenyewe.
Lakini bado kama binadamu wanaweza kuingia migogoro ya hapa na pale, na sio lazima wote wanaokuja vyuo vikuu wawe na wapenzi au waje wapate wapenzi. Kila mtu anakuja akiwa na malengo yake ya kuja kusoma, apate kile kilichomleta, arudi. Sasa kama in case imetokea mtu ameingia kwenye mahusiano then akapata mgogoro huo wa kimahusiano, ndio kazi ya ofisi yangu kama amelileta hapo, labda linaathiri shughuli zake za kusoma ambazo ndo msingi mkubwa uliomleta hapa, then anapewa counseling na kushauriwa ipasavyo. Lakini mara nyingi tunasisitiza vijana kwamba wasome kwanza, mambo mengine yatafata baadaye.
Mpenzi mtazamaji, tuko kwa warden wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambaye anajulikana kama afisa ustawi wa wanafunzi, na atajitambulisha na kisha atatuambia ni changamoto gani anazokutana nazo katika kuwalea wanafunzi hapa chuoni, ikimaanisha kwamba mahusiano wanayokuwa nayo ya kimapenzi katika vyuo mbalimbali. Yeye kama mmojawapo wa warden katika chuo hiki atatueleza sababu, jinsi anavyosimamia hasa ustawi wa wanafunzi kwa chuo hiki cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Karibu sana.
Mimi naitwa Bwana David Zefania Ngombeki, ni afisa ustawi wa wanafunzi Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Umezungumzia juu ya swala la wanafunzi kuingia katika mahusiano kwamba ni changamoto. Ni kweli ni changamoto ipo, haiko Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere bali ni tatizo ambalo liko katika vyuo vikuu vyote nchini. Lakini tatizo hili ukilitazama linachangiwa na changamoto kama tatu. Ya kwanza ni changamoto za kiumri, kwamba wanafunzi wanaokuja vyuo vikuu, kuna wanafunzi wanaokuja kusoma shahada, astashahada pamoja na shahada. Wanafunzi wanaokuja kusoma masomo ya astashahada wanatoka kidato cha 4 na kuja kwenye vyuo vikuu moja kwa moja. Wanaokuja kusoma astashahada wanatoka kidato cha 6 na kuja vyuo vikuu moja kwa moja. Wanaokuja kusoma shahada wanatoka kidato cha 6 na kuja kusoma shahada moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia ni vijana wale kwenye umri ambao ni wa miaka 16 kwenda mpaka miaka 18 wako kwenye umri huo. Sasa hiki ni kipindi ambacho vijana mara nyingi wanakuwa na mihemko ya kuingia katika mahusiano.